Ukiwa unaendelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka huko nchini Saudi Arabia ambayo inasema kwamba huko nchini Saudi Arabia shehena ya dawa za kulevya yakamatwa ilipokuwa ikisafirishwa kutoka eneo moja kwenda jingine. Taarifa kamili inasema kwamba mamlaka huko nchini Saudi Arabia imekamata vidonge vipatavyo milioni 46 vya dawa za kulevya aina amphetamine vilivyokuwa vikisafirishwa vikiwa vimefichwa katika mifuko ya unga wa chakula. Aidha, raia wapatao 6 wa nchi ya Syria na wawili wa nchi ya Pakistani wamekamatwa kuhusiana na madawa hayo baada ya maafisa wa jeshi la polisi kuvamia ghala ya kuhifadhia unga. Dawa hizo ni moja ya dawa za kulevya maarufu sana kati ya vijana wa nchi hiyo ya Kiarabu, na kwa mujibu wa polisi wa nchi hiyo, mzigo huu umevunja rekodi kwa ukubwa zaidi. Nchi ya Saudi Arabia ina sheria kali kuhusiana na usafirishaji wa madawa ya kulevya. Kosa hilo hukumu yake huwa ni kifo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayefahamika kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.